Mambo Penina wangu, unaendeleaje?
Hivi nitaendelea? Mbona siendelee? Na nitaendeleaje hata kunitumia?
Hauendelei?
Ndio, unitumie hela.
Penina, nisikilize basi. Mapenzi ni upendo. Hizi ishu za hela zipo tu, na uwezi amini kwa nilipofikia mimi niko tayari hata kufa kwa ajili yako.
Hebu sikia nikwambie, kama uko tayari kufa kwa ajili yako, hebu nitumie video wakati unakunywa hivyo vidonge vya kujiua nione huo upendo wako.
Kwa hiyo nikutumie video nikiwa nakunywa sumu? Basi hemu ingia WhatsApp.
A few moments later.
God have mercy upon us.
Wewe nisikilize, mimi mapenzi hayawezi kunipelekesha kizembe ikafikia hatua nikajiua. Sasa angalia hiyo video na kutumia hapo.
God have mercy upon us.
Sina muda huo, sina. Sina muda huo, sina. Sina muda huo, sina.
Yaani ni bora utukane familia yangu, lakini sio pombe. Tutagombana vita vya maji maji. Shenzi. Cha kutumaini sina.
Mama. Ah. Mbona kwa mzee Lomolomo pana waka moto? Yaani kungu yeye itoshe naunguza nyumba ngoja.
Odi humu ndani sipigi hodi. Hii nyumba ni yangu, nilijenga kwa jasho. Mmesahau kumbe ni ya ulisi. Wewe mwanamke, odi.
Karibu mume wangu.
Nataka supu, sitaki karibu yako.
Ndo naishika ugali hapa.
Ugali, ugali humu ndani.
Ah, Lomolomo.
Wewe nani?
Shida nini unamgombeza mkeo Lomolomo?
Nimetoka kunywa bia, nataka supu.
Malizia na iPhone user basi Mario afurahi. Shida nini? Unamgombeza mkeo, eh? Nini?
Mimi nataka supu.
Supu. Usimgombeze mkeo afu mpaka leo mnatumia manani mafiga. Figa ya mkeo haikutoshi. Eh? Makuni kuni haya ya nini? Haujifunzi kwa rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku ile alipika samaki chukuchuku kuonyesha mfano yeye kama champion wa nishati safi Afrika. Mnatumia makuni hadi leo. Aya, inaharibu mazingira, sio majoto yanaongezeka, mabadiliko ya tabia ya nchi. Sio umenipata Lomolomo? Tumia nani? Gesi, umeme, mkaa mbadala, nishati safi. 80% ya Watanzania wao wanatumia nishati safi.
Kwa hiyo tusitumie kuni. Kwa hiyo tutumie nini?
Tumia mkaa mbadala, umeme na gesi. Sio gesi hiyo ila lione kwanza. Kiukweli siku hizi hakuna kijana anayetaka ndoa. Kila mtu ukimuuliza utasikia nasikilizia kidogo, kidogo hadi 49 kidogo. Kiukweli ndoa ni ngumu. Alafu ndoa za zamani zina heshima. Watu wanakutana kwenye mikutano ya kijiji, kanisani wanajuana. Sasa hivi unakutana na demu wavuvi, alafu ndoa isiwe ndoano kweli? Eti wewe nani Amosi? Ndoa ilikuwa na heshima. Ndoa watu hawajakutana, yani wamekaa miaka 7 kwenye uchumba, hawajakutana kinaniliu. Baada ya ndoa ndo wanakutana. Sasa hivi watu wamepiga piga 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 afu ndo ndoa. Ndio maana hata binti hata ajali anaenda honeymoon huko yupo nani ubaya ubwela anacheza. Sasa wewe unaenda honeymoon alafu honey yupo kwenye moon unashangaa. Si ndo mwezini huko? Afu na Amosi uelewagi wewe. Ndoa ilikuwa na heshima. Kwa sababu idea ya ndoa ni watu wawili wameungana wamekuwa na mwili mmoja. Yaani maana yake mkeo akichiti akinaniwa yani ni sawa sawa na wewe umefanyaje? Umeona vyauma hiyo? Ndio maana watu waingi kwenye ndoa kirahisi rahisi. Afu usiombe kukutana na binti ambaye ana elimu afu mzuri.
Kuda deki afu kaingia naye kwenye ndoa. Kwa sababu huyo ana English figure. Amesoma anaijua four figure. Kazi nzuri, mshahara wake six figure. Utaambia nini wewe kichwa kama figa? Umenipata hapo? Inauma. Zamani kabla ya ndoa unakuta watu wanafahamiana kiundani, huyu anafanya kazi wapi, vitu kama hivyo nini. Sasa hivi ni ndoa tu pa. Ukiingia kwenye ndoa unasikia jamaa kila siku analalamika, ah, muhindi anazingua. Muhindi ni wasa, ah, huyu anafanya kazi duka la nani, muhindi na nini yako. Kumbe mwenzako ni mkamalia. Amebobea. Haujiulizi kwa nini ndoa yenu ilikuwa ya mkeka? Ndio ukamalia wenyewe huo wewe nani? Ushanipata? Kwa hiyo Mungu atakupa kufanana naye, sio sura, mambo ni mengi. Unakuta ajira mnazofanya zinakinzana, nyie hamjui. Unakuta mume anafanya kazi fire pale. Safi kabisa. Mke ni mamalishe. Nzuri kabisa. Mwanaume akiamka anaanza kwenda kuzima moto, mwanamke akiamka anaanza kwenda kuwasha moto, ndoa itadumu? Umeona zinapokinzana negative positive nani? Sasa bora hao unakuta kuna mwanamke hajasoma, hana elimu, yeye ni slay queen, anataka aingie awe kwenye ndoa. Makucha marefu kama shumileta. Bora hata shumileta analeta chochote kitu, si shumileta? Nani? Huyu afanye chochote. Kwa hiyo ukipata mwanamke mzuri, ana mchapakazi, ana ajira nzuri, akaamua akakuzalia. Kwa sababu huyo ujauzito sio mchezo. Ujauzito ni kitu pekee ambacho mtu anapitia ladha zote, apende asipende, kwa sababu kupata ujauzito lazima upitie utamu. Ushanipata? Alafu ukiwa na ujauzito si unakuwa na kichefuchefu, unatumia nini? Limao ndo chachu hiyo. Alafu siku ya kuzaa si unasikia uchungu wewe nani Amina, Natasha Mwakipesile. Si ushanipata hapo? Kwa ukipata mwanamke kama hivyo unamlinda. Tena unambless na nyumba kama haitoshi, hela zikiona nini? Unambless na nyumba, afu nyumba yenyewe sasa isiyo ya kawaida, kwenye ukuta unapiga white skim wall putty ya Magic Builders, ushanipata? Juu kwenye paa unapiga nini? Magic Gypsum Board. Yote ya nani hiyo? Nani? Magic Builders International. Sio umenipata hapo?
Surprise!
Hiyo mikono mmefika wapi? Mbona mna harufu kali?
Umepaonaje mjomba? Tumekutoa hapa birthday yako usherekee.
Kwa hiyo mmeona mmeni surprise wenyewe?
Hii huoni pazuri hapa, angalia.
Hapa si Laura Real Estate hapa. Nani hapa juu hapa? Nakuja kila wiki. Leo na Jamila, wiki ijayo na Amina, kesho kutwa na nani Abda, eti Abda nani Shakira.
Hadi Abdalanko.
Amna, hiyo nimemix nani language.
Kila au mix.
Upo vizuri. Dread upo vizuri.
Sema anko, wewe hauna hela, tunakujua choka mbaya, kwa sababu mjomba ni mama, wewe kama mama. Hapa unakujaje na hela huna?
Sasa umeona hapo ni dharau hivyo? Ndio ninavyopiga hela. Mimi ni chuma ulete mkubwa sana nchi hii. Sema kuna muda na chuma afu haileti kwa naiba. Mamako salibiwa siku ile 300,000.
Ile ambayo tulibidi tulipiwa ada ya chuo.
Sure. Mimi yule. Na wewe box lako la condom lile lilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Yes, kuliona.
Mimi ndo nilitatanisha yale mazingira. Ndio nikaja hapa Laura Real Estate napajua sana.
Kwa mwanangu mjomba, kumbe mwanangu
Sebleni pale TV na washaga na AC, kuna balcony kule, chumbani kuna kitanda kile na kitanda kile kidogo cha kwenye nani.
fresh mwanangu, unaongea sana mjomba ni mama, ila umezidi. Kwa mwanangu hela zetu mwanangu wewe ndo unachukua, kumbe mwanangu wewe ndo unajifanya chuma ulete, wewe ndo unaharibu ukoo fresh. Wewe nenda maisha yako, asikia wewe ishi naye.
Ukoo tena.
Mimi nimeshaona mjomba ana issue yako imekaa kishamba fresh.
Kuiba 300,000 ndio imeharibu ukoo.
Utalipa mwenyewe, tulitaka kulipa Balola Real Estate tukufanyie surprise, ila utalipa mwenyewe.
Wameruhusu muingie ndani wakati hamjalipa?
Kama maisha yako.
Kuna ruhusu hivyo mimi nikija.
Anko niende.
Achana naye huyo, sikia. Naeta pisi mbili hapa, vyumba viwili hapa, mimi nakaa huko unakaa huko.
Kweli
Mimi nakukubali mwanangu, wewe upo conscious. Nipe nani mkono sasa.
Sema kwamba kitu fulani ngoja.
Unakuja. Yaani kwamba mkono ndio unaondoka. Mbona nilisema mikono yenu ina harufu chafu shenzi. Mkono tu. Si nimpigie nani hapa?